Mwaka 2010 kuna moja kati ya filamu ambayo ilitoka kutoka Hollywood Marekani. Filamu hiyo ilikuwa inaitwa 127 Hours, yani masaa 127. Nani ni filamu ambayo inaelezea kisa cha jamaa mmoja ambaye alikuwa anapanda panda milima, lakini mwisho wa siku katika utalii wake wa kupanda milima hapa na pale akajikuta amekwama sehemu moja. Mkono wake wa kulia kuna sehemu ulikwama, na mkono huo ilikuwa ni ngumu kweli kweli kutoa kwa sababu ulikwama kwenye miamba migumu kweli kweli. Njia ya kutoa mkono huo ilikuwa ni ngumu, hakukuwa na njia nyingine yoyote ile. Sasa kilichotokea baada ya siku 5 akachukua maamuzi ya kukata mkono wake juu ya kile kilichotokea, kwa sababu hiyo ndiyo ilikuwa njia mbadala ya yeye kunusuru maisha yake. Binafsi nilifikiri ni filamu, wala sikuwaza kwamba tukio hili ni tukio la kweli. Ni historia ambayo inamhusisha kijana mmoja kutoka Marekani ambaye alikutana na masaibu hayo. Mwisho wa siku akaamua ni bora akate mkono wake wa kulia ili aweze kunusuru maisha yake, kwa sababu kulikuwa hakuna njia nyingine. Mkono wake umekwama katikati ya upenyo wa miamba miwili yenye nguvu kweli kweli, ilikuwa ni ngumu. Leo nataka tumzungumzie kijana huyo, tumtazame, tumjue ni nani na kwa nini na ilikuwaje na kwa nini alichukua maamuzi ya kukata mkono wake. Kikubwa ungana nami ili tuweze kumfahamu kijana huyu ni nani, tukiachana na filamu ambayo ilitoka mwaka 2010. Bwana huyu anaitwa Aaron Lee Laston. Huyu bwana alizaliwa tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 1975 huko Ohio, Marekani. Kwa sasa kimahesabu anaweza kuwa na umri wa miaka 43 na kazi ambayo kwa sasa anaifanya ni mhamasishaji, ni injinia. Lakini miaka ya nyuma, mwaka 2003 alikutana na moja kati ya swaibu lililomfanya asilisahau maisha yake yote, kwa sababu ndilo tukio lililopoteza mkono wake. Moja ya vitu ambavyo alikuwa anavipenda sana kwenye maisha yake ni kupanda milima mbalimbali, na hii tu ilikuwa ni kwa ajili ya kutalii na kujifunza mambo mbalimbali. Hivyo tunafahamu tabia ya wazungu ndivyo ilivyo, wanapenda sana kujifunza vitu vingi mbalimbali na vya hatari kweli kweli, wana roho ya kitofauti sana kuliko sisi. Sasa hii ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2003, alitembelea katika milima fulani ambayo inapatikana Utah, Marekani, inaitwa Blue Johnny, ambapo akaona leo kuna kila sababu ya kupanda milima hii niweze kujua, kwa sababu ndiyo maisha yake ya kupanda milima tofauti tofauti duniani. Zoezi la Aaron kupanda milima hii lilifanikiwa kwa 100%, lakini shida ilikuja alipoanza kushuka. Wakati anashuka, kwa bahati mbaya akateleza na mkono wake wa kulia ukajiingiza kwenye moja kati ya tundu ambalo lilikuwa limebakiza upenyo mdogo kweli kweli, na mkono huo ulishindwa kutoka. Hapo ndipo kimbembe kilichoanza kwa Aaron. Alihangaika sana, alijitahidi kujingofua mkono kwa namna yoyote, lakini maskini ya Mungu, kwa Aaron ilishindikana kutoa mkono wake. Masaa yalikatika, siku zikaisha, ikaanza siku nyingine. Alijikuta siku 5 zimeisha akihangaika kutoa mkono wake kwenye mwamba pale ulipokwama, lakini zoezi hilo kwake lilikuwa ni gumu kweli kweli. Vipi kuhusiana na kula? Alikuwa anakula nini? Siku zote hizo 5 Aaron alikuwa anakula chakula ambacho kilikuwa kwenye begi, lakini mwisho wa siku chakula hicho kikaisha. Akaanza kula hadi wadudu ambao walikuwa wanapita karibu yake. Mvua ilikuwa yake, baridi ilikuwa yake ndani ya siku 5. Yote hii ilikuwa ni kutaka kujinusuru na kutokupoteza maisha. Mwisho siku Aaron aliamua kukata tamaa, na hiyo ilikuwa ni siku ya 4. Akaona uwezekano wa kutoka pale ni mgumu na haitowezekana kabisa, na hapo ndipo atapokutana na kifo chake. Japo ndoto yake kubwa ilikuwa ni kutaka kuiaminisha dunia ijue nini kilitokea na sababu kubwa ya kifo chake ni nini. Aaron akaamua kujirekodi kwenye kamera aliyotembea nayo na kueleza historia na sababu kubwa ambayo imesababisha yeye kufa pale, kwa sababu uwezekano wa kutoka kwake ulikuwa ni mgumu sana. Lakini pia aliandika jina lake na tarehe ya kuzaliwa pembeni ya mwamba, na aliandikia mkono wa kushoto alipolala, kwa kuamini kwamba siku ya 5 hatoikuta tena, ni lazima awe amepoteza maisha. Lakini kulipopambazuka siku ya 5, Aaron aliendelea kuwa mzima, ila tu mkono wake bado ni changamoto, umekwama kwenye moja kati ya mwamba ambapo utoaji wake ulikuwa ni mgumu. Maskini ya Mungu, huwezi kuamini, mkono wa Aaron ulianza kuoza ile sehemu ambayo umebanwa na mwamba, kwa sababu damu ilikuwa haipiti. Kwa hiyo kitu alichokiwaza Aaron, akasema hapa ni lazima niukate mkono huu, sina namna nyingine.
Akachukua moja ya kisu chake kidogo kilichokuwa kwenye begi lake, akaanza kukata mkono wake kama anakata nyama nyingine ya kula. Akapambana kukata mkono wake pamoja na cheni ile kuwemo kwenye begi lake. Mwisho siku, huwezi kuamini, Aaron alifanikiwa kukata mkono wake. Baada ya hapo akaanguka moja kwa moja hadi chini urefu wa futi kama 20, akajikongoja hadi sehemu alipokuwa ameiacha gari yake, na sehemu alikuwa ameikwama hadi ilipo gari yake ni kilomita kama 10. Alijikongoja hadi kufika eneo la gari yake, akarudi nyumbani kwenda kuisimulia dunia, kuwaambia watu kilichomtokea na maswaibu aliyokutana nayo wakati anapanda milima hii. Hichi ni kisa cha kweli na ni kisa ambacho kilifanya Aaron aache swala lake la upandaji wa milima kwa sababu alinusurika kifo, na hiyo kwake ikawa ni funzo, na akawa pia akiwaeleza na akiwatahadharisha watu mbalimbali ambao bado wanapanda milima ni vema wawe makini kweli kweli, yasije yakawakuta kama yaliyomkuta yeye. Hadi hivi sasa tunavyozungumza, Aaron hana mkono wake wa kulia. Yote hii ni kutokana tu na swaibu lilomkuta mwaka 2003. Lakini mwaka 2010 Hollywood waliamua kuingia kazini, wakatoa filamu moja inaitwa Masaa 127, na hayo ndo maswaibu ambayo alikutana nayo bwana huyu. Kama ukikutana na filamu hiyo, basi usifikiri ni stori ya kutunga. Hili ni tukio la kweli ambalo lilimkuta ndugu Aaron. Sante kwa kusikiliza, sante kwa kutazama.